Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli ya kupendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha mabingwa mara 30 wa Tanzania Bara. Hapa nazungumzia kikosi cha klabu ya Young Africans. Zipo taarifa nyingi kuhusiana na kikosi hicho, ratiba yao kwa mwezi huu wa 11 imekaaje, lakini vipi kuhusiana na mikataba ya wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni, hususan Pacome ambayo inaanza kuleta maswali mengi sana juu ya mwamba huyo kuweza kudaiwa kwenda kupata ofa zingine. Kuna ofa tatu ambazo ziko mkononi. Je, limefikia wapi swala hilo? Nitakwenda kukujuza majibu yake yote yako hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu na asante kwa kuweza kuungana mimi mwanzo mwisho kuweza kujua ni yapi ambayo yameweza kujili katika anga zima la kimichezo zaidi. Mbana, unafahamu kwamba mchezo unaofuata kati ya Young Africans wanakwenda kukutana dhidi ya Tabora United mara baada ya kutoka katika mchezo wa dabi ambapo walipoteza kwa bao 1-0. Wanakutana na Tabora United ambapo Young Africans wanahitaji matokeo kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, lakini Tabora United pia wanahitaji matokeo ili waweze kujiweka katika hali nzuri, waweze kutoka katika nafasi ambazo wenyewe wanasema ya kwamba sio nafasi nzuri ya wao kuweza kukaa. Kocha mkuu Miguel Gamondi amesema kwa sasa timu nyingi zinapokutana Yanga zinacheza mtindo wa kupaki basi, yani kukaba kwa wakati wote, na kwamba hicho ndicho kinachosababisha kushindwa kucheza soka lao walilozoea, kitu ambacho anakichukia. Tumekuwa tukikamiwa sana, napenda kucheza mpira tuoneshane ufundi na mbinu, lakini tunashindwa pale tunapokutana na timu ambazo wao wanawaza kukaa wengi kwenye eneo lao ama kupaki basi. Tunafanya kazi mbinu za kuhakikisha tunacheza soka letu tunapokutana na aina za timu kama hizi. Hatuwezi kubadilisha aina ya uchezaji wetu wa kushambulia soka la kasi. Unaona bana, akilalamikia hilo ambalo linakwenda kutokea ndani ya hapa nazungumzia ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara, hususan katika wapinzani wa Young Africans. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Prince Dube kurudia aliyoyafanya msimu wa mwaka 2021-22, ambapo ni yapi hayo ambayo Dube anayarudia tena akiwa Young Africans. Prince Dube, mshambuliaji wa Yanga aliyetokea Azam FC, hajafunga bao hata moja na wala hajatoa pasi ya bao katika mechi 8 za ligi kwa michezo aliyocheza hadi sasa msimu huu. Hii ni kinyume cha matarajio ya wanayanga na wapenzi wengi wa soka waliotarajia kwamba Dube ataenda kuwa hatari zaidi akiwa Yanga kuliko alivyokuwa Azam FC. Lakini kitu ambacho wengi hawakufikiria ni kwamba msimu wa mwaka 2021-22 ambao ulikuwa wa pili kwake hapa nchini, alimaliza akiwa amefunga bao moja tu na kutoa pasi mbili za mabao. Kwa hiyo kwa mwenendo wake hadi sasa isije ikajirudia ile rekodi ambayo aliweza kuiandika katika msimu wa mwaka 2021-22 wakati alipokuwa hapa nazungumzia Azam FC. Lakini issue ya Pacome Zouzoua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans imekaa vipi? Masuala mazima ya kimkataba sasa hapa tunazungumzia juu ya hatima ya mwamba huyo. Taarifa zilizotufikia zinasema kuwa klabu ya Yanga imefikia hatua nzuri ya kumpa mkataba mpya kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Pacome Zouzoua baada ya mkataba wa sasa kuelekea ukingoni mwishoni mwa msimu huu. Wakala wa mchezaji huyo Zambro yupo nchini kukamilisha mikataba ya wachezaji wake kadhaa wanaocheza nchini akiwemo Atola Yao Kouassi, Pacome Zouzoua, ambao hawa ni wachezaji ambao wanakipiga ndani ya kikosi Cha klabu ya Young Africans, ambapo nilivyokuambia kwamba kuna nyota ambao pengine klabu ya Young Africans itakwenda kuongeza katika dirisha dogo la usajili ili kuweza kufanya marekebisho katika maeneo ambayo wao wanaona ya kwamba msimu huu yamekuwa yakilegalega, hususan katika upande wa safu ya ushambuliaji. Na mwalimu kocha Miguel Gamondi huenda akawapunguza washambuliaji wake kwa kuweza kuwatoa pengine kwa mkopo au kuachana nao kabisa. Mshambuliaji wa Yanga Prince Dube aliyesajiliwa kwa mbwembwe nyingi katika dirisha kubwa la usajili msimu huu baada ya kuvunja mkataba na Azam FC ameonekana kukalia kuti kavu mbele ya kocha Miguel Gamondi. Dube, raia wa Zimbabwe, ameonekana kufeli ndani ya Yanga, kwani tangu ametua hakuna maajabu yoyote kafanya kuisaidia timu yake kupata matokeo katika mechi 8 ya ligi hadi hivi sasa. Mshambuliaji huyo ana goli hata moja wala assist yoyote ili ambayo akaichangia timu yake kupata ushindi. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ameuambia uongozi wa Yanga kuwa anataka asajiliwe mshambuliaji mwingine ambaye atakuwa bora zaidi ya Dube ili aje kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji ambalo limeonekana kuwa bovu na butu msimu hadi hivi sasa kukiwa hakuna bao lolote. Unaona bana. Lakini msemaji wa klabu ya Young African ni afisa habari Ali Kamwe alizungumza na kusema ya kwamba tayari wameshaweza kukamilisha yale mahitaji ya kocha Miguel Gamondi kwa kuweza kuongeza nyota wengine wapya, huku akagoma kwa kuweza kuwataja nyota hao, lakini amesema kwamba tayari wao walishaweza kumaliza kila kitu, kinachosubiriwa tu ni nyota hao kuweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, kwani wana matumaini ya kwamba wanaweza kufanya vizuri kabisa wakiwa wameweza kuongeza nyota wengine wapya ndani ya kikosi hicho, huku kuna majina baadhi yakiweza kutoka kwamba kuna watu ambao tayari wanahitajika ndani ya kikosi hicho. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zinaeleza kwamba mabosi wa klabu hiyo tayari wametua Singida Black Stars kwa kiungo fundi wa ukabaji. Hapa anazungumzia Mtanzania huyu ambaye anakuja kuchukua ama kuweza kusaidiana na Khalid Aucho. Inaonekana tenki la Khalid Aucho limeweza kupungua kasi, ufundi na ule uharaka umeanza kupungua taratibu kwa Khalid Aucho kutokana na mahitaji ya Young Africans kuonekana ni makubwa kuliko uwezo wake. Kelvin Nashon anayeonekana kufanya kazi nzuri kwenye kikosi cha Singida Black Stars, Yanga wanamuona Nashon kama mbadala sahihi wa Aucho ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni, licha ya kwamba bado anahitaji katika kikosi hicho, lakini unahitaji kuweza kupata mbadala sahihi wa Khalid Aucho pindi ambapo anakosekana, pengine anapopata majeraha ama kupumzishwa katika michezo ya kimashindano, basi waweze kupata huduma kama ile ambayo walikuwa wakiweza kuipata kwa Khalid Aucho. Kwa hiyo wana matumaini ya kwamba kumpata hapa, anazungumzia Kelvin Nashon kutoka Singida Black Stars, pengine unaweza ukawa ni ujio mzuri kwao katika eneo la kiungo mkabaji. Lakini kwa upande wa beki ya kulia pia Young Africans kupitia kocha Miguel Gamondi ameweza kuomba waongezewe beki mwingine, licha ya kwamba kuna mabeki wawili ambapo ni Attohoula Yao Kouassi na Kibwana Shomari, lakini Kibwana Shomari nafasi imekuwa ni ngumu kweli kweli kuonekana mbele ya kocha Miguel Gamondi, licha ya kwamba kuna wakati anakuwa yuko majeraha, lakini anapotoka bado anaendelea kuweza kusugua benchi, na mwalimu amependelea zaidi kuweza kumtumia Dickson Job pindi anapokosekana Attohoula Yao Kouassi. Kwa hiyo issue imekaa hivyo, tusubiri kuweza kuona ni yapi ambayo atakayojiri katika usajili huu wa dirisha dogo la usajili ambao unakwenda kufunguliwa Disemba 15, ambapo tutakwenda kushuhudia vichwa vipya vikiweza kutua katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Weka maoni yako hapo chini. Je, ungependelea Young Africans wafanye maboresho katika eneo lipi ambalo wewe unaliona ni sahihi katika upande wako? Weka maoni yako katika upande wa.